Nia yake la tasihu lahu niyatu, ikiwa nia haikubaliki basi nafunga haikubaliki. Kwa nini? Akaalil liannahu lam yubayit, kwa sababu yeye ile nia hakuilaza. Watakiwa nia ya funga ya Ramadhani ufanyeje? Aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man lam yubayit niyatahu qabla alfajri fala siyama la, yeyote afungae lakini nia yenyewe hakuilaza hana funga huyo. Lakini kisheria wajibu ajiziwie. Sio kasema nilisahau nia, nimekumbuka saa moja basi nabonjoa. Hii siku utailipa, lakini jiziwie. Tuendelee kushirikiana kukaa na njaa, usile. Sio kasema kwa sababu huna ndio tena unafanyaje, unakula. Inakulazimu ufanyaje? Ujiziwie. Wa akmalu niyati, na ukamilifu wa nia, an yanuia sauma ghadin an adai fardhi ramadhana hadhihi sana lillahi ta'ala. Kwa wale ambao wanatamka au hiyo maneno hayo anayapitisha wapi? Yani hii ni akmal, inaweza ikawa ufupi wake inaruhusika, lakini ukitaka kufanya kwa urefu ni kama kwenye kuswali tahiyatu ya kwanza ni sunna kumswalia Mtume, sawa? Kuna uchache na ukamilifu, lakini baadhi ya ulama wanasema ukamilifu wa salatu ala nabi unatakiwa kwenye tashahudi ya pili, sio ya kwanza. Tashahudi ya kwanza maneno yake kumswalia Mtume ni Allahumma salli ala Muhammadin, imetosha. Ukifika hapo tu Allahumma salli ala, wala hakuna wajibu na ali na masahaba. Allahumma salli ala Muhammad kafaka, imekutosha. Nyanyuka tena. Sasa wengine ndio wataka kumswalia mtume mwenyewe kwenyewe amswalie. Fahamu vizuri eh? Sasa nia kwa ukamilifu, ukitaka uipate kwa ukamilifu ndandanda, inakuwaje? An yanwi sauma ghadi, ni kule kunuia mchana ujao, kufunga mchana ujao. Atie nia ya kufanyaje? Ya kufunga mchana ujao. An adai, hiyo nayo ni hali ya fa'ili. Hali nikiitekeleza kwenye muda wake, maana sina waitu si fa'ili. Kwa an adai shibu jumla fi mahali nasbi ala alhali wal halu lilfa'ili. Jana tuligusa kwamba hali yana sura tatu, imma hali itakuwa ni ya fa'il, imma hali itakuwa ya maf'uli, na imma hali itakuwa ya fi'li yenyewe. Mambo haya nayo muhimu kujua jua haya na hauna hau walau kidogo. Wanahau aula awalan an yu'lama idhil kalamu dunahu la yafhamu. Hadhihi sana. Kwa nini? Inawezekana mtu akafunga Ramadhani lakini ya mwaka uliopita, mwaka jana, mwaka juzi. Kwa ala ikmali, katika ukamilifu, lakini si lazima ukaainisha kwamba Ramadhani yenyewe ni ya mwaka huu. Tena an adai, tumesema pale juu, hali ukiwa unaitekeleza ndani ya nini, ya muda wake na wafanyio ala al-ikmali lillahi ta'ala. Wa'lam, tambua, anna niyatal adai, hakika ile nia eti unaitekeleza ndani ya muda, au ilqadha, ama ile nia ukanuia unafanyaje, unalipa. Manake nia unaponuia itakuwa moja ya mawili, ima unanuia ile funga unaifunga ndani ya muda wake, ama funga unayofunga unafanyaje, una deni walipa la mwaka jana, mwaka juzi, sio? Sasa mfungaji anaponuia ile nia yake kwa kusema adaan au qadaan, ile nia Wa nahwi dhalika, na mfano wake, ala alkhilafi almadhkuri fi salah, nayo pia ipo kwenye mzozo wa kitaaluma uliotajwa katika mlango wa sala. Kitabu hiki rudi nyuma. Wako baadhi ya ulama wanasema hakuna ulazima wa neno gani? Adaa, kama ambavyo hakuna ulazima wa neno gani? Qadhaa. Na tupo kwenye jambo la sala, ingekuwa tupo kwenye jambo la sala tungegusa gusa baadhi ya hivyo vitu. Mara moja tuliwahi kusema hata katika Irshadul Muslimina tuliwahi kusema kuna makosa kifikihi, wa ila kama hakuna makosa panahitaji istifsali kubwa. Tuligusia mara moja kwamba mtu kasali nguo yake hali ikiwa na najisi, kajisahau, alipomaliza akaja kugundua kumbe ile nguo ina nini, geuza, au yeye hana udhu, kule imekuja lazima hulqadha. Inamlazimu swala hiyo ifanyeje? Ailipe. Hapana, huyu halipi. Ilitakiwa iwe lazimatuhul iada, sio qadha. Itamlazimu kufanyaje? Kuirudia na sio kulipa. Haya ni maneno jamani, kuna matamshi ya kifikihi. Fikihi na lugha zake, na ndio mfano kama nilivyosema mwanzo, kuna watu wanashindwa kugundua tofauti kati ya masu na lamsu, wanachanganya. Ndio tunakwenda kupata dhiki tena. Fulani katoa fatwa hii, katoa fatwa hii, ahlan wa sahlan, tafanyaje? Ndio alivyosoma hivyo. Kwa hiyo suala la kutamka adaan ama qadaan, sawa sawa, hilo jambo lina mzozo kidogo, lina khilafu kwa nani? Wana wachuoni. Ukilitaka anasema waqad marra, na tayari maelezo yashapita, kitabu ndio hiki hiki. Usione tabu kwenda kununua kitabu sijui Kifayatul Akhyari 15,000, kaambia 18,000, 20, sio nyingi. Japokuwa wewe umesoma kwa vitabu vya pesa nyingi, alafu mtu anakuchukua ukafanye kazi kwa shilingi 3,000. Yaani umpeleke babake peponi, kaandaa buku mbili shilingi mia, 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 mia. Anataka babake aende peponi. Anataka itima. Mpelekee babake peponi, kaweka buku mbili. Sasa ukijumlisha kitabu ulichonunua 15,000, jumlisha na ule muda ambao umepata tabu wa kwenda kukisoma, jumlisha na ule muda wa kutwalii, jumlisha hujaelewa kuuliza, basi unakuja kupata buku mbili. Nendeni akina Sheikh Musa. Lakini tutafanyaje kusema kwa kweli? Hawatutendei haki hawa maamuma lillahi taala. Hawatutazami kwa jicho la huruma. Shekhe, mimi nahangaika na babako kafa kitandani kumuosha mpaka apate tahara, alafu unamaliza kirahisi unakuja unanipa 3,000. Kwani wewe babangu wewe unanifunza, yani kama vile umenisomesha wewe, mimi mwanafunzi wako, yani unatuchukulia poa. Shekhe, fanya mwenyewe, huyu babako wewe, osha mwenyewe, huyu mwana wewe, sio mwanangu mimi. Ukija kunichukua mimi, hii ni ajira, nilipe. Labda mwenyewe nimesema najitolea. Hakuna habari ya kuidhalilisha ilmu. Tuache uwenyeji katika masala ya ilmu. Huu ni uwenyeji na kuidhalilisha ilmu. Shekhe, swala la kuosha maiti, wengine mnaogopa baba zenu. Akifa unadhani kimebadilika, kimekuwa kitu kingine. Unakaa nje unafunga mlango, shehe yule, unachungulia yule babako. Alafu mimi nakwenda namtoa nguo, namgeuza geuza masabuni, namkamua kamua kinyesi, buku tatu. Huyu mzee we. Yaani hata Mungu muogopi. Anakuchukua na kupeleka Kinyerezi, mwanawe anaoa. Utapanda katika gari ya bwana harusi, wakati wa kurudi hiyo tena muli ukai wewe. Muli anakaa shangazi yake bi harusi, wewe shuka kapande kwenye lori. Na ukifanya maskara utakuwa kama kopo la chooni, watakusahau huko huko shughulini.
Unapiga simu, jamani, mmeshaondoka na mmeniacha. Yaani wewe huna umuhimu. Chukua chako mapema mjomba. Ndio. Kwanza mnataka niwaambie, hakuna kazi ngumu kama kazi ya kusimamia ndoa kisheria. Lakini jambo lenyewe dakika mbili tu, lakini kisheria ndiyo ngumu kweli kweli. Inawezekana wale watu wakaenda kuzini, au inawezekana wakawa kwenye ndoa, na ndoa nyingi ni batili, nyingi zinazofanywa. Sasa shekhe anakuja kuisimamia ndoa, kwanza aikague, ikae katika mfumo wake. 7,000. Ah, Sheikh Hussein mwanangu wewe, unataabika, Mungu atakupa pepo. Alafu pamoja na hayo wanapokufanyia, alafu wanasema nyie mashendo kunia motoni. Kazi yote hii bado mimi naenda motoni tu. Haya, nendeni nyie. Maana mmekaa hapa mnanitolea macho, kuswali kwenyewe mnaswalishwa na mashehe au mnajiswalisha wenyewe? Hiyo swala ambayo wewe unategemea unaenda peponi, shehe aende motoni, kakuswalisha shehe. Huyo mkeo unayejifaidi huko nyumbani kasimamia shehe. Yaani kila kitu mpaka ndoa ya babako aliyesimamia pia alikuwa nani? Kama sio mimi mwingine, lakini shehe tu. Sasa unanisukumia mimi motoni kirahisi rahisi mjomba. Ah bwana, sema mashehe ndo wanatangulia peponi. Alafu nyie tena mtadandia kwenye kanzu. Nyie mtapata lifti. Ah, tuameni hapa, tuondokeni. Wayajibu an takuna niyatu jazimatan, ni lazima ile nia yako iwe ni nia ya yakini. Wayajibu an takuna niyatu jazimatan, ya kukata shauri. Ile nia yenyewe uweke kwamba nafunga, sio pengine kesho nitafunga, inategemeana na dako. Ili iwe nia ikafanye kazi, fala buda an takuna niyatuka jazimatan. Sawa sawa. Falau nawa alkhuruja min as-sawmi, lakini ipo kauli nasema kama atanuia, likitokea jambo fulani nitakatisha funga, nimenuia kufunga lakini jazima, kwa yakini kabisa, ni labda wewe mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, sio? Huwa kuna wakati vinaniachia, kuna wakati vinanipinda. Kwa hiyo mimi nimenuia ala aljazmi, nafunga bila wasiwasi, lakini ikitokea vimekuja vimenipinda, nitakatisha. Umeiona hiyo? Anasema kama itakuwa kwa hivyo, la yabtulu, la yabtulu ay la yabtulu sawm. Na hiyo nini anasema? Ala sahihi. Kwa nini aseme ala sahihi? Wapo wanaosema itakuwa imeharibika, lakini katika kauli yenye nguvu iliyokuwa sahihi, ukinuia ala aljazmi, kisha kama patatokea kitu fulani cha dharura, nitakatisha funga iko. Wa'lam, pia tambua, annahu, hakika ukweli ulivyo, la budda lisaimi, ni lazima kwa mfungaji, minal imsaki, lazima afanyeje? Ajiziwie. Wewe unayefunga lazima kujiziwia, anil muftirati, ajiziwie na nini? Muftirati, na vyote vyenye kuharibu funga. Kila kile ambacho cha haribu funga jiziwie nacho, anil muftirati. Aftara yuftiru na ismu fa'il inakuwaje? Muftir. Kwa hiyo ni jamu salama. Wa huwa, na hivyo vinavyoharibu funga za watu, anwaun, viko namna mbalimbali. Vinavyoharibu funga vipo vitu namna mbalimbali. Sasa wewe unafunga kimazoea, tayari ushasali, kuna darsa unataka usikilize, ujue, ushatoka unaenda kujilambia mavi yako.
Kaa usikilize uijue funga yako. Mmekaa mshanunua karata mpya huko, mnaramba mavi, mnakula visu na ndimi ngumu nyie. Minha, miongoni mwa hivyo vitakavyoharibu funga za wafungaji, sikiliza uzuri al-aklu, kufanyaje? Kula, kula, washurbu, na kufanyaje? Na kunywa. Lakini wa in qalla inda al-amdi, maneno ni muqayyad, sio mutlaq. Wa in qalla, lakini inda al-amdi, hata kama ulichokila, hata kama ulichokinywa kilikuwa ni kiduchu, lakini inda al-amdi, kama ulifanya makusudi. Lakini kama itakuwa kwa kusahau kweli, maanake sio ile ya kumtia tobo Mungu. Kama umesahau kweli, hata kama ulikula sahani nzima, amade, kumbe nimefunga, funga haijaharibika, tutasema mbele. Tunajadili kula na kunywa kama ulifanya makusudi. Kwa kuwa umefanya makusudi, funga utakuwa huna. Wa in qalla, hata kama hicho ulichokula ulikula kiduchu. Sasa sikiliza hapa lugha hii, wakadha ma fi maana al-akli. Kamaliza leo fiqhi. Na vile vile katika vinavyofunguza, yani yale mambo yote yanaingia katika maana ya kula. Hujala, lakini yanaingia kwenye maana ya nini? Mfano wake kuchoma sindano inayothibitika, hujala kwamba ile ni chakula pale, hujala, lakini katika zile ilhaqat hii inaingia inakuwa mulhaqun bil akli, kwa sababu madaktari wamethibitisha. Madaktari wamefanyaje? Kwamba sindano hii ni sindano ya chakula. Si naeleweka? Wakadha ma fi maana al-akli, kwa sababu kuna neno uko mbele, na ndio maana shekhe kaamua kujikinga kabisa na vitu kama hivyo. Kuna neno uko mbele, anasema wadhabit, na kanuni ya kukusaidia. Tunatumia kanuni gani? Annahu, ndio hivyo hakika ukweli ulivyo, yuftiru bikulli aini, atakuwa amefungua kwa kula chochote dhati, kitu chochote ain chenye kuonekana. Yani hata kama ulikula kete ya bao, kwani chakula hiki? Bikulli ainin, nakira nayo ni nakira tu taamini. Hata kama ulikula kifuniko cha peni, kifutio cha penseli, bikulli ainin yuftir, atafungua funga yake. Hata kama ulichukua unywele, bikulli ainin, sawa sawa. Kwani unywele chakula? Si umeuchukua umeutia mdomoni wa nini? Wewe ulisikia wapi watu nywele wanakula? Vua, vua. Bikulli aini. Ha? Wasalat, kitu hicho aini chenye kuonekana kikatua, kikafika, minadhahiri ila albatin, kutoka nje kikaenda wapi? Ndani. Na hapo sasa ndio anaeleza sasa vimbwanga viko hapo katika minadhahiri ila albatin. Fi manfadhin maftuhin. Kasemaje? Fi manfadhin, imma itakuwa yenyewe fi, au hiyo fi tanubu makana min. Fi manfadhin maftuhin ay min manfadhin maftuhin, kwa sababu asili ya kula ni kupitia wapi? Kinywani.
Sasa inawezekana hicho kitu ulikipenyeza. Hapa ndipo alipojikinga kwenye neno la nyuma, wa fi maana al-akli, kwa sababu kuna neno hapa, asipoliweka lile, sindano za chakula zitakuwa hazifunguzi. Sijui mnanielewa, mnakaa peke yake. Kwa nini? Min manfadhin fi manfadhin maftuhin, ai min manfadhin hicho kitu kimetoka nje kimeenda wapi? Ndani. Huko nje kilipotoka hata kikaingia ndani, kilipita wapi? Puani, kinywani, wapi? Min manfadhin maftuhin, kupitia katika tundu yoyote iliyokuwa wazi. Tundu yoyote, kwa maana puani, kinywani, sio masikioni, usiri wa mbele, usiri wa nyuma, si ndio? Hizo ni manafidhu maftuha, si ndio hivyo eh? Tundu zilizo wazi. Wanachuoni wa fiqh wakaja wakakataa allihafu walmuqu au almaqu, wakasema hizo hazina tabu. Allihadhu walmaqu, katika Kiarabu kwenye macho kuna lihadhu na maqu, nazo ni ncha za macho. Iliyokuwa ya mbele hii inaitwa maqun au muqun, hii ya nje inaitwa lihadhu. Si inaeleweka? Umeliona jicho lako eh? Ikona inayoelekea kwenye sikio jina lake inaitwa nini? Lihadhun bidha. Hii ya ndani hii inaitwa nini? Maqun. Na ndio unakuta kwenye fiqhi wa mashul maqaini, kwa maana ni hii ya ndani, sio ya nje, sio lihafu. Unapoosha uso pia upake nini? Kona za ndani za macho hivi pap, unapotawala almaqaini. Sasa wanasema kona hii ya ndani makun, ukiitazama hii unaiona kama inaashiria inakwenda ndani eh? Sasa wanasema hapo kitu chaweza kupita, kitu gani? Wakaondoa wakasema wanja hauingii kwa sababu Mtume alitia wanja ndani ya Ramadhani wa huwa saimun. Kwa hiyo hii inakuwa la yuftiru ala nas, lakini tutafika mbele. Cha msingi hicho kitu kama upunje wa mchanga wa mchele wa mtama umetoka nje, umeingia wapi? Ndani, ndani, lakini kwa sharti iwe min manfadhin maftuhin. Sindano ya kawaida unayochomwa kwenye nyama haiharibu funga yako. Hamunielewi? Tofauti na sindano ya ganzi unayochomwa katika nini? Magego, kwenye mfinya, kwa sababu ile ni kitu kingine kinaingia na ile ladha yake unaipata, utaisukumia kinywani sambamba na mate. Manfadhi maftuh. Lakini hii ni kwenye nyama, hata ya kwenye mshipa pia haifunguzi, ila ile ambayo inathibitika kuwa ni nini? Chakula. Lakini ya kawaida haifunguzi, haifunguzi. Hii inachukuliwa kwa dharura min babi lihaq. Si inaeleweka vizuri? Ikithibitika kuwa ni nini? Chakula, sindano hii inaharibu funga yako, kwa sababu inaingia kule nyuma, fi maana el akli. Wao kidaktari wanahesabu pale wamekulisha na umefanyaje? Umekula. Tena an qasdin, kaidi hiyo. Hiyo ni kaidi. Sasa kitu hicho kilitoka nje kikaenda wapi? Ndani. Ili uwe umefungulia kwa sharti gani? An qasdin, ikiwa ulifanya makusudi. Tunazungumza kama hivi, katoka mzee nzi kapenya, Basi tena ndio nishafungulia. Kwani nyewe kwenu mnakula nzi? An qasdi, kimetoka nje kimeenda ndani. An qasdi, ikiwa hilo lilifanyika kwa kukusudia. Tena maadhikri saumi, inawezekana kimetoka nje kimekuja ndani, pili umekusudia, lakini nisiana, ulisahau. Hapa maadhikri saum, hali ya kikumbuka kuwa yupo ndani ya nini. Lakini sasa wewe ukumbuki kweli umekusudia, lete dona, unaligonga unaligonga, ama ne kumbe nimefunga. Tema kilichokuwa katika sahani ya kinywa, sio? Alafu sukutua. Ukikumbuka ukisema kumbe nimefunga, alafu ukameza iliyokuwepo, umefungulia. Tunahesabu umekula hali ukiwa unakumbuka, hey, kumbe nimefunga, haraka tema, sukutua, kesi imeisha na haipungui hata nukta. Hata kama ulishiba. Funga gani? Mbona umeshiba? Leo kwambia funga inakatazwa watu kushiba nani? Wa shartul batini an yakuna jaufa. Umeona eh? Kile kitu kinatoka nje kinaenda wapi? Na sharti tuseme kuwa ni batin, tuite ndani, iwe ni ndani, an yakuna jaufa, kuwe uko ndani kilipofika hicho kitu ni jaufa, ni eneo ambalo ndani lina uwazi, aljauf. An yakuna si ndani, ndani yenyewe ipi? Sio hapa kwenye nyama, hapa ndani kuna uwazi. An yakuna jaufa, huko kilipokwenda hicho kitu, hata tunakwambia umefungulia, an yakuna jaufa, huko ndani kwenyewe kuwe ni eneo ambalo lina nini? Uwazi. Uwazi ndio lugha za kifiki hizo, sio ndani basi popote, hata begani imeingia nimefungulia. Hapo ndani ni jaufu, kuna uwazi hapo. An yakuna jaufa, na nifahamu eh? Akasemaje? Wa in kana la yuhilu ahala ihala hiyo, wa in kana la yuhilu, hata kama hapo ndani penyewe hapo hapawezi kukirumbua kilichoingia, hapawezi kukibadili. Maanake kawaida ya chakula ikienda katika maida, mfuko wa chakula una tabia ya kukibadilisha chakula eh? Si kinakuwa vitamini, kinakuwa kinyesi, kinakuwa nini, lazima kile chakula kinabadilishwa. Lakini kuna ndani nyingine kinakwenda la yuhilu, yani lile eneo haliwezi likafanyaje, likakibadilisha kilichoingia. Ina maana kama ulitumbukia uzi, uzi utafanyaje? Utabaki kuwa uzi. Kama imetumbukia punje ya mchele itabaki kama hivyo, bihaithu la yuhilu. Natafuta pa kusimama. Wa hadha huwa sahihu, na hii ndiyo kauli iliyokuwa hata annahu law qatara, tena ongezea, atakuwa kafungulia. Hakika huyu mfungaji alidondoshea matone fi udhnihi, katika sikio akadondoshea matone shay'an, matone ya kitu fulani, dawa ya sikio sijui nini, kadondo, kwa sababu sikio ni manfadhun maftuhun, ni tundu iliyo wazi, ukadondoshea dawa ya sikio, lau qatara fi udhnihi shay'an, kafungulia, kwa sababu ulipodondoshea ni manfadhun maftuhun. Au adkhala mailan, au alitumbukiza kijiti mfano wa kijiti cha wanja, mailan, wengine wakaita milan. Kuna kijiti kile cha kupakia wanja kidogo kidogo, eh? Yaani ukilichukua kile ukakitia huko, umefungulia. Kama kilipenya kikaenda wapi? Ndani. Huko ndani ni jaufu, huko ndani ni jaufu kuwazi. Kama kimeingia huko ndani, sio lazima ifike kwenye jaufu, sio mfuko wa chakula, ni ndani, eneo lililo wazi. Na ndio maana hata kwenye swafu kuna kitendo kinaitwa ajwafu.
Inaeleweka? Na sijui ulifundishwaje kwenu ura mjinga. Au qashatan, alqafu muthallatha, hiyo kafu inatamkwa mara tatu. Qashatun, qushatun, qishatun, alqafu muthallatha. Lakini mara nyingi ukitumia kwa dhamma ni kitoto cha ngedere. Ikiwa kusha kinakuwa nini? Kitoto cha ngedere. Sasa kitoto cha ngedere utakitia huko? Wamekusudia hiyo hiyo kasha, lakini bima kusha kwa maana ya kasha, kinyasi. Kuna vinyasi vile watu wa vijijini unakikata afu katikati kinajiviringa, ndani katikati panakuwa pako wazi, yani kijani. Hata kiwa kidogo dogo kakitumbukiza. Muda mwingine si unawashwa sikioni, unataka kujikuna hapa hapa juu, mara kinateleza, kimepenya. Kasha, kijani, kikiingia ndani fil jaufi, umefanyaje? Umefungulia. Si inaeleweka? Aliingiza wapi? Fiha, kwenye nini? Sikio lake. Tunamwambiaje jibu lake? Aftara. Tayari kashafanyaje? Au hasha fi dhakarihi kutunan, au alishindilia kwenye tundu ya uume wake, ama kama ni mwanamke katika tundu ya chombo chake akatia pamba kule, labda ilikuwa ni katika maelekezo ya kidaktari, sio pamba ukaingiza kwenye tundu ikaingia, sinaeleweka? Kwa sababu kule ndani kuko wazi. Tumesema ikiingia ndani na uko ndani kwenyewe sharti iwe nini? Jaufan. Sasa hii tundu ndani iko wazi, na kama kile chombo ndani kule kuko wazi. Ndio maana wanasema mwanamke hata akijitumbukiza kidole aftarat. Kafanya kajitumbukiza kidole kachuchuma. Kuna maelezo mapana, muda hautoshi. Kachuchuma akapeleka kidole huko, anasuuza, kafungulia. Umeelewa eh? Au hasha fi dhakarihi kutuna, majibu nini? Aftara. Naye kafanyaje huyo? Kafungulia. Ala al-asahi. Ndio akasemaje, tunakwenda kusimama hapo? Si bikhilafi liktihali, tofauti na kutia nini? Wanja wanja haufunguzi. Bikhilafi liktihali wa in wajada ta'ma alkuhli, hata kama alikuwa anahisi ile testi ya ule wanja hajafungulia. Kuna wanja mwingine ukipaka unapenya kwenye majimaji ya kona ya maq, unaisikia testi fulani, hata kama wanja wenyewe wa namna hiyo. Wa in wajada ta'ma aliktihali, hata kama huwa anahisi ile testi ladha ya nini, ya ule aina ya wanja aliyopaka, tunasema hajafungulia. Anasema kwa nini? Akaanza li anna la aina, kwa sababu jicho laisat bijaufin, jicho sio eneo la lenye uwazi kabisa, wala manfadha laha ila aljaufi, na vile vile jicho halina nini, tundu inayokwenda kupeleka katika eneo lililokuwa la wazi. Hakuna tundu kwenye jicho, tundu hiyo inapeleka utakachokiweka kikaenda katika eneo lenye nini, uwazi. Kwa sababu hiyo kwenye jicho hakuna nini, kufungulia. Tusimame hapo, wallahu a'lam. Tuokoe muda. Wengine maimamu na wao wana darasa za Ramadhani misikitini kwao alasiri na wametoka mbali. Wengine walimu, watoto wanataka wakapokee Qur'ani. Maswali matatu mara moja, tufanye dua. Haya, twende hapo.
Salamu alaikum.
Salamu, nyanyua sauti kidogo. Na usomu kaji
Swali langu iko nje ya mada kidogo.
alikuwa nje ya mada, tusubiri walio ndani ya mada. Aha.
Hata jana nilipokuwa ZBC usiku ule, kuna mtu akauliza, kwani mashia Waislamu? Tunazungumzia malezi, unaleta habari ya mashia? Kaa ndani ya mada. Mwenye swali ndani ya mada, kama hamna ndo tutakupa. Naam, jikaze kidogo.
Swali langu, ikiwa umekumbuka sasa umekula kabla hujala, maana yake umesahau umekula. Sasa umekuja kukumbuka tayari umefika kidogo katika sehemu ambayo ya koromeo, kwa maana ndani haitoki, haingii wala huko haitoki. Ukakumbuka pale kwamba hii
Inawezekana hapo ilipofika, yani huku aliendi na huku alitoka. Mwenyewe unavyoona inawezekana.
imefika hapo katika hata mambo imesha kuruhusu, lakini umeona hapa bila kupeleka na maji kabisa inakuwa ni umekaa tu yani vile
Mm.
sasa hapo ndio umeshakumbuka na limekukaa pale katika sehemu hiyo, unafanyaje?
Limekwama.
Limekwama.
Yaani umekula, ulipopeleka tonge limekwama, na ndio ukakumbuka kuwa umefunga, lakini limekwama, limekukaa, hauwezi kulitoa na huko aliendi, sio? Inabidi usukumie maji au juisi, eh? Unaweza ukasukuma na maji na funga yako ikawa imebatilika, utakuja kuilipa, lakini utatakiwa kujiziwia. Yaani sheria kuna wakati inakuruhusu, kwa sababu kama itakuwa huwezi kuvumilia, limekaa linaweza likakusababishia kufa. Hakika kama limenasa kawaida, basi kidogo kidogo linaweza likaondoka lenyewe. Kwa hiyo umekumbuka pale, acha, endelea na funga, na funga yako sahihi. Lakini kama itakuwa limenasa kiasi unaona kabisa nikiliacha linaweza nikafa, sasa hapa palipobakia ni kujikwamua na nini na kifo. Utasukuma na maji, lakini funga itakuwa imekufa, ila utaendelea kufanyaje? Kujiziwia, na siku utakuja kuilipa. Sheria ni nyepesi shehe. Ni kama mtu ambaye kakwamwa na kitu, miba kwa mfano, vinginevyo atakufa, hamna chochote cha kukwamua zaidi ya gongo. Kuna bia lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala an-nabiy al-ummi al-hadi ila as-sirati al-mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa 'ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam, leo tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi katika mlango wa funga. Tulieleza jana bifadlillahi wa karami, Ramadhani itakuwa ni lazima kwa kina nani? Tukaeleza mpaka tukagusa kidogo, na uko mbele itaendelea. Kikongwe ambaye Hawezi kabisa kufunga, ama yule mwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupona kwake. Leo bifadlillahi wa karamihi tunaingia katika faraidhu saumi. Kwa lugha nyingine ndiyo ile sasa tunahamia upande wa pili, sharaitu siha, vitu ambavyo vitafanya funga yako ikubalike, iwe vyema, iwe sahihi. Kuna vitu maalum hivyo ukivizingatia ndiyo funga yako inakuwa imekubalika. Wa faraidhu saumi khamsatu ashiyaa, kule tumetaja vitu vitatu ambapo hivyo vikipatikana wewe kufunga kwako itakuwa lazima. Kwanza uwe Muislamu, pili uwe umebalehe mkubwa, na tatu uwe na akili timamu. Lakini leo tupo katika faraidhu as-sawm, mambo yaliyo lazima yazingatiwe katika funga zetu. Wa faraidhu as-sawmi, na mambo yaliyo lazima katika funga yetu, khamsatu ashya, ni vitu vitano. Kwanza, an-niyya. Mfungaji lazima aweke nia. Nia tutaieleza mbele. Na pili, wal imsaku, na kujiziwia yale tuliyoyasema jana. Wal imsaku anil akli washurbi waljimai. Usifunge kimazoea. Sikiliza sheria inavyotaka kwenye funga yako. Jiziwie na kula, jiziwie kunywa, jiziwie kunong'ona na mkeo. Hiyo ndio yenyewe mati. Sasa sharhi Alghaya Kifayatul Ahyar inakuja. La yasihu sawmu, haiwi vyema, haiwi sahihi, haikubaliki funga ya mtu illa binniyati, isipokuwa kwa kuambatana funga hiyo na nia. Illa binniyati, isipokuwa kwa kuambatana funga yako na nia. Asema hayo twayasema lil khabari, kwamba funga haikubaliki mpaka pawe na nia. Kwa nini lil khabari? Kwa sababu ya hadithi iliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, lil khabari, kwa sababu ya hadithi. Na tunajua msomaji wa mustalahul hadithi, Neno alhadith hutumiliwa kwa maana ya alhadithi ikawa ni hadithi, lakini huja ikaja alkhabaru ikawa ni hadithi. Lilhadith, kwa mujibu au kwa sababu ya hadithi iliyokuja. Watu wa sheria huwa wanasema alfarqu ma baina al'adati walibadati an-niyya. Tofauti kubwa iliyopo kati ya ibada na mambo ya kawaida kawaida ni nia. Alibadatu tahtaju ila niyya wal adatu la tahtaju ila niyya. Ibada inahitaji lazima nia iwepo. Kama ni ibada lazima nia iwepo, lakini mambo ya kawaida kawaida tu haya hayana ulazima wa nia. Alimamu Saadi katika Qawaid kule, nadhmi ya Qawaid ya Imamu Saadi ya sheria, alipata kusema wa niyatuna shartun lisairi al-amal biha as-salahu wal fasadu lil-amal. Nia kwetu Waislamu, wa niyatuna wa niyatu indana, nia kwetu sisi shartun lisairi al-amal, ay shartun lisairi al-ibadat, ni sharti katika ibada zote. Nia ni sharti. Biha salahu, kwa sababu ya hiyo nia ndiyo kutengenea kukaa vyema kwa ibada yako, wal fasad, ama kufanyaje, kuharibika. Nia tu inaweza ikawa ni msingi wa ibada yako kukaa sawa, ama ikawa ni msingi wa kuharibikiwa. Kwa hiyo saumu, mabwana, wajibu wa kwanza kwa wafungaji wahakikishe panapatikana kitu kinachoitwa nini? Nia. Hatufanyi kwa mazoea. Hakuna nia unapokwenda msalani, sio ibada. Na waitul khala, kwenda chooni sio ibada bwana. Sikiliza vizuri. Narudia, narudia, narudia. Kifayatul Akhyar ni fiqhi ala madhhabi al-Imami Shafi. Kasi kama unaye mpe huyo mzee bega la kulia la Sheikh marhum Sheikh wetu Sheikh Suleiman Imrani Kilemia. Sasa mzee lazima apewe huyu, vinginevyo utaharibikiwa. Tunafahamiana vizuri? Kifayatul Akhyar ni kitabu cha fiqhi katika madhhabu ya Imamu. Sasa sikiliza vizuri. Wajibu wa kwanza kwenye funga ni lazima pawepo na nini? Mpo darasani au mmelala? Sikiliza. Wa mahalluha alqalbu, na nia sehemu yake nyumbani kwake ni moyoni. Nia nyumbani kwake wapi? Moyoni, moyoni, moyoni ndio nyumbani kwake. Ila hatusemi kama wanavyosema baadhi ya wengine kwamba wa mahalluha alqalbu watalaffudhu biha bid'a. Hilo hatusemi kwamba kutamkania ni uharibifu na ni bid'a. Lugha hiyo hapana. Mara moja nilipata kuongea na mmoja katika walimu zangu, akanambia kuna kigari hiki kikitokea kwenye tairi hapa, ile nini ile bolti moja ikaharibika, ukatafuta haukuipata, ukaamua kutafuta yoyote kwenda kuwekea, hata kama haitoshi, kisha ikapigwa welding pale, ukachomea ipate kukaa, kwa sababu ya original huna. Ukakaakaa, baadaye ukaipata original. Ile original kuja kujaribu pale haikubali.
Akaniuliza, wadhani kutokubali ni ishara ya nini? Kwamba hii ni mbovu au wewe umeharibu pale mahali. Hii ulioipata sasa original haifai, mbovu, au wewe pale mahala umepaharibu. Mimi nikamuelewa. Muda mwingine kuna watu wanaonekana hawajui kusoma kwa sababu hawa wasikilizaji washaharibiwa na watu wasiojua kusoma, washawaharibu. Anaambiwa mtu nia mahala pake moyoni kutamka bid'a haifai. Sio fiqhi huo, ni hamasa ya kielimu, lakini fiqhi kama fiqhi sio hivyo. Hiyo ni hamasa ya nini? Fiqhi jambo mbali, fiqhi ni jambo. Sasa zile hamasa zetu ndo tunavuruga. Mwanachuoni mkubwa katika wanawachuoni wa zama zetu amefariki, Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil, natolea mfano, anasema almaktabatu allati laysa fiha kitabu Al-Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani fahiya faqira. Fahiya madha? Maktaba ambayo hakuna japo kitabu kimoja cha Sheikh Albani, maktaba hiyo ni rofa, maskini hiyo. Sasa kuna watu Sheikh Muqbil wanamweka katika nafasi ya sahaba. Sisi tunasema ni Sheikh mkubwa, mwanachuoni, Sheikh wetu, lakini maneno haya hayafai kusema. Kalamun maklufun, maneno sungururu haya hajaitaniwa. Unasema maktaba faqira wa fiha kitabullah, huoni ni idhlali ya Qur'ani? Kuna maktaba haina Qur'ani? Ipo maktaba hiyo? Unaita fakira hali ya kuwa ndani ya maktaba kuna Qur'ani. Lakini watu wanajitwisha kwa sababu kasema nani? Sheikh Muqbil. Washaharibiwa. Shekhe wamechukua ilmu yake alionayo kubwa, wakachukua pia na nini? Hamasa zake za dini. Hii sio ilmu, hii ni hamasa. Hatujasema Sheikh Muqbil hajui kusoma au level yetu sisi, ni mwanachuoni mkubwa, lakini hapa akapita na nini? Hamasa yake. Huko nyuma kabla yeye hajazaliwa au kashazaliwa anasoma, maktaba zilikuwepo hazikuwepo? Huyo Sheikh nani? Sio Muqbil, huyo Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani kabla hajazaliwa, ulama huko nyuma maktaba walikuwa nazo, zilikuwepo. Kwa hiyo hicho kitabu kilikuwepo chake, kwa hiyo zote zilikuwa fakira. Kalamu farigh. Lugha za kifiqhi ziheshimiwe na maana zake, na ndiyo maana huwa tunasema, unaona, tunasoma tukisema tuulizane hapa tutaibishana kwenye fiqh. Leo kuna watu hawajui tofauti ya lamsun na masun. Tunasoma fiqh kila siku, lakini hatujui tofauti ya lamsun na nini. Kwenye fiqh ya Kishafi mwanamke imetumika neno lams, lakini kwenye dhakari imetumika neno mas. Sasa muulize mtu, je, mtu akigusa dhakari yake udhu anao? Atakwambia hana. Hakuna fiqh hiyo. Mtume akusema lamsu, kasema masu. Masu ni kushika, lamsu ni kugusa. Ukisema kugusa dhakari udhu huna, basi hayupo mwenye udhu, kwa sababu unapotembea mapaja yanagusa huko. Nani mwenye udhu? Au dhakari yako haiguswi na mapaja huko? Nyinyi mnanielewa ninachosema? Mapaja yanagusa mzigo. Je, kama kugusa udhu huna, nani mwenye udhu hapo? Kilichozungumziwa ni masu na sio nini? Lamsu. Sasa watu wanaharibiwa. Wa mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni wapi?
Al-Imam Tantawi yeye alichosema, kule kutamka sio nia. Kule kutamka sio nini? Nini kinachokusudiwa? Liusaida lisanu alqalba. Liusaida lisanu lengo lake kutamka ni ulimi kuusaidia moyo katika kuhakikisha ulichokusudia. Na tukisema kutamka haifai, je, atakayetamka swala hana, funga hana? Na kama anayo anapata dhambi? Si mnanielewa? Kalamu farigh. Fiki isomwe vizuri mabwana. Tunapoweka bolti ya bandia tukachomee, nafika wakati kile chuma chenyewe cha treni kinasagika. Sasa kikisagika, hata ukipata original haikubali kukaa. Umenifahamu eh? Tukisoma kwa watu, ndio maana nawaambia mara nyingi sana, fiqh inapendeza na utaenjoy ukisoma kwa watu walio specialize, wao ndio fani yao fiqh, na walisoma wakaelewa. Wa ila misamiati ya kifiqhi itakupa shida. Sema watalafudhu biha bid'a, maneno yapo, lakini yeye alipokusudia bid'a, wanasema ulama, huyo aliyesema watalafudhu biha bid'a qasada bihadhihi lafdhati albid'ata allughawiyata, ndio alichokusudia, walaysa bilbid'ati shar'iyya. Kutamka ni bid'a, lakini bid'a ya kilugha, sio ya sheria, kwa maana Mtume hakufanya, lakini haina maana kuwa haifai. Wewe una hukumu haifai kabisa. Nyinyi mnanielewa vizuri? Msiende kuharibu watu huko, kwa sikia watu wananuia kwa sauti, kwa maneno, mnaona wanacheza kinyantindiri. Tunachosema kiasili. Mfano, maanake kuna fatwa za kiasili na zile ambazo zinakuja zinakuwa ni furu. Mfano, kiasili ndoa hukumu yake ni nini? Kiasili ha? Sunna eh? Je, ndoa haiwezi kuwa wajibu wakati mwingine eh? Kiasili ni nini? Lakini kuna wakati itakuwa wajibu ala rajulin shahwaniyin, ikiwa mtu mwenyewe ni mtu yule wa kihamuhamu hawezi kuvumilia, tunamwambiaje? Bwana wewe kuoa kwako lazima, vinginevyo wewe mtaa mzima utatumalizia, utatujazia mimba. Japokuwa kiasili ndoa nini? Sasa watalafudhu biha bid'a, haya maneno yapo huko, lakini mnayatumiaje? Ndio maana akasema wala yushtaratu nutqu biha bila khilafin. Asije mtu akashika kitabu, mnaona kitabu chenu wenyewe watu wa Shafi, mnaona kimekataza kutamka. Hujaelewa, hawajakataza. Sikiliza lugha iliyotumika, wala yushtaratu nutqu biha, aishartishwi hiyo nia kutamka, sio sharti. Maana yake nini? Ukitaka utatamka, hutaki hutotamka, utaipitisha wapi? Moyoni tu. Haina maana wamekataza, wala yushtaratu an-nutqu biha. Ukielewa vibaya utawakataza watu. Kasema hakuna hiyo, na waitu soma hii hakuna hiyo. Hakuna wewe, hii ipo, lakini sio nini? Sio sharti. Akasema bila khilafi, bila pasina mzozo. Ikhtilafu zote mbili katika sheria tuna ikhtilafu mbili eh? Tuna ikhtilafu almadhahib na kuna ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhab. Kwenye sheria ikhtilafu zipo namna ngapi? Mbili. Kwanza kuna ikhtilafu almadhahib, tofauti za kinini? Madhehebu. Alafu pili kuna nini? Ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhab, kutofautiana wafuasi wa madhehebu fulani katika kuielezea madhehebu hiyo. Nakuta hapo hapo jambo la kishafi, lakini ulama wa kishafi wamefanyaje? Wametofautiana, muda hautoshi. Watajibu niyatu, na kwa lazimika huku kutia nia. Sikilizeni wafungaji, huku kutia nia kwa lazimika, likulli lailatin, kwenye kila usiku. Lamu dhafi hiyo likulli lailatin inaitwa lamu dhafi, bimaana fi. Alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu, wenyewe watu wa nahwu ndio wanavyosema. Likulli lailatin ay fi kulli lailatin, lamu dhafi, ndani ya kila usiku unapoingia, basi ni lazima utie nini? Kila usiku. Sawa, umetia nia ya kuipitisha ndani ya moyo, umeweka nia au umetia nia kwa kutamka, umeweka nia. Lakini kila unapoingia usiku nia iweke. Kwa nini? Akaalil akasema li anna kulla yaumin ibadatun mustaqillatun. Ndiyo sababu tunasema kila usiku weka nia ya mchana unaokuja, kwa sababu kila siku moja ni ibada inayojitegemea. Ukitaka kupita kauli ile, ukitia nia mwanzo mwa mwezi inatosha yote mpaka mwisho. Sikiliza, anasema ala tara, wewe mwenyewe huwezi ukajionea, akili tu tumia. Ala tara, tumia akili, huwezi ukaona wewe mwenyewe annahu la yafsudu la yufsidu baqiyata al-ayami bifasadi yaumin minhu. Akili hiyo kwamba ukweli ulivyo, la yufsidu baqiyatal ayami, haiwezi kuharibu masiku yaliyosalia bifasadi yaumi minhu. Kama itakuwa ni kitu kimoja, maana yake ikiharibika siku moja imeharibika yote. Mbona haiharibiki masiku yaliyosalia kwa kuharibika kwa siku moja katika Ramadhani? Ni kuonesha kila siku moja ni ibada inayojitegemea, na kwa sababu hiyo kila usiku na nia yake kwa ajili ya mchana ujao. Sawa sawa. Falau nawa sauma shahri kulli, lakini kama atanuia, hizo ndio lugha za kifiki, lakini kama atanuia nini? Sauma shahri kulli, kuufunga mwezi wote ndio nia yake, yani kwa maana ametia nia mwanzoni kule, nawaitu sauma shahri kulli, nimenuia nafunga mwezi wote. Inakuwaje mtu kama huyo? Sahha lahu al-yawmul awwalu ala al-madhhabi. Kaidi kaweka, lakini kajitetea, kajikinga. Sahha lahu al-yawmul awwalu, itakayokuwa sahihi na kukubalika kwake ni ile siku ya kwanza tu, lakini hilo twalisema ala almadhhabi, kwa mujibu wa madhhabu hii ya Shafi. Wako ulama wengine wanasema kama vile watu wa Hanafi inatosha kunuia mwanzo, wanachukulia mfano kama sala vile ya dhuhuri na rakaa nne, hauwezi kunuia kwenye kila rakaa, wakajitetea hapo. Lakini huku anasema hapana, swala haitaitwa dhuhuri mpaka zitimie zote nne, sio kila moja swala. Lakini funga kila siku moja ni nini? Funga. Na ndiyo maana ukila siku tano katika Ramadhani 25 umepata hizi tano ndizo utakazofanyaje? Lakini swala ukiswali rakaa mbili ukaenda kufanya shughuli zako, huwezi kusema rakaa mbili zile zimekubalika, baadaye utakuja kumalizia mbili zilizobaki. Ndio inapokuwa. Sijui mnanifahamu vizuri. Imamu Ali radhiallahu anhu yeye aliulizwa mara moja, nyinyi wenzetu mliwezaje kutoa fatwa ya masala haya yanayoharibika wakati wa mtume hayakuwepo? Aliwaambiaje?
Kunna naarifuha bilmuqayasa, sisi tuliyajua kwa kulinganisha, kwa kufanya kiasi. Sasa wewe mtu akilinganisha ile inakuwa kiasu tadadi, kwamba Ramadhani na sala kiasu tadadi. Wayajibu taayinu niyati fi saumi lfardhi, sambamba na nia kuna wajibu mwingine. Ile nia yenyewe kwanza ni wajibu Lakini sambamba na nia kuna wajibu mwingine, nao ni nini? Wayajibu taayinu niyatu, yalazimika kuiainisha ile nia yako, uiainishe, uibainishe, na itakuwa wajibu kuibainisha ile nia wa nia ya funga gani? Fi saumil fardhi, ikiwa kwenye funga yenyewe ni ya lini? Ya lazima. Hapo sasa tukirudi kwa mabwana wakubwa, ulama kibar, hapa ukisikiliza usichanganye maelezo. Vimetajwa vitu viwili, lakini kwenye ibara yajibu inahusu kitu hicho. Fiqhi mabwana, pametajwa kuainisha nia, alafu mwisho kataja neno fardhi. Je, kilichokuwa wajibu kaainisha vyote viwili? Kwa maana ile funga yako ni ya nini, na ni lazima uainishe ile funga yenyewe ni neno fardhi. Ile wanaita watu wa fiqhi at-ta'arudhu lilfardhiyya. Jalaluddin Suyuti masala kama haya kayaeleza katika Al-Ashbahu wan-Nadhair, masala ya taarudhu fil fardhiyya, kwamba suala la mtu ibada anayoifanya kuainisha kuwa ni fardhi, kuna sura kama nne. Kuna ibada ambazo lazima utaje kwa uainishe kuwa ibada hii inayoifanya ni nini? Fardhi. Hiyo ni lazima, nayo ni ibada ya aina moja tu ndio itakulazimu uainishe kuwa ni fardhi. Ni zile funga za kafara. Funga za nini? Kama vile mtu ambaye kakutana na mkewe mchana wa Ramadhani hali wakiwa kwenye nini? Funga, si ndio? Huyu anakwenda kufunga miezi miwili mfululizo kama hakuna mtumwa, si ndio? Funga hii ni ya nini? Ya kafara. Kwa hiyo inakuwa ni wajibu at-ta'arrudhu lilfardhiyya, lazima aainishe kuwa ni nini? Fardhi. Funga zilizobaki zote hakuna lazima kusema neno fardhi. Sawa, umetamka au imepita moyoni, sio lazima kusema fardhi la Ramadhani. Livi neno fardhi, neno lenyewe neno gani? Halina uwajibu, lakini haina maana marufuku kusema, usielewe hivyo. Ukitaka utaweka, ukutaka. Kwa nini? Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alayhi amealil, anasema funga ikiwa ni ya Ramadhani na mfungaji ni mtu mzima baligh, la yakunu illa fardha, hii huwa haiwi isipokuwa inakuwa nini? Fardhi. Kwa hiyo utaje neno fardhi ahlan wa sahlan, usipotaja usijitie dhiki. Manake muda mwingine unajitia dhiki alafu unatuletea maswali. Juzi nilisikia swali kaulizwa Sheikh Jogo kwenye busati la Mtoro, mimi natazama, yani mtu katoka mahala fulani magharibi inakaribia, akaingia kwenye ndege kafunga huyo, akajitafutia majanga, kalikoroga mwenyewe, kapanda ndege kaenda angani, kalifata jua huko huko, huko alikotoka linakaribia kuzama, alipolifata kule kule jua halijazama, anafanyaje? Maana umelifata kule kule. Ibn al-Mulaqi anasema al-ghurubu la ni ash-shu'a'u la tanfi al-ghuruba, ile mionzi ya jua haikanushi kule kuzama kwa jua.
Wacha mionzi iwepo. Ashuau la tanfi lghuruba, mionzi ya jua haikanushi, haipingi kuzama. Kwa nini? Jua kama limezama litabaki kuwa limezama tu, sio mionzi. Kwa hiyo maana yake kama hivyo itakuwa huku chini halijazama, na kama limezama mbona kule umeliona tena? Itakuwa ni shua. Vinginevyo utamfanya mtu adabo funga. Huu ni mfano tu Usijitie. Sasa muda mwingine mtu yataaradhu lilfardhiyati fi niyya, anajitia dhiki mwenyewe, analazimisha kusema fardhi. Sasa inafika wakati kasahau, baada ya kusema fardhi anasema sunna. Fama alhukmu? Alghalatu fi niyya. Sasa masala mengine, mas'alatu alghalati fi niyya. Ni mnanisikiliza vizuri au? Ikiwa ni funga tofauti na swala. Ikiwa ni sala amefanya ghalat katika nia, sala inakuwa batila, kwa sababu sala kama ni rakaa mbili inawezekana ukaswali rakaa mbili ikawa fardhi kama subhi, Na inawezekana rakaa nne, rakaa mbili ikawa sunna, sio? Rakaa nne inawezekana rakaa nne ikawa fardhi na inawezekana rakaa nne ikawa nini? Lakini tatizo ala taqyid, mwezi wa Ramadhani hauwi ila fardhi, si ndio? Hata kama ulikosea ulisema sunna bado ni fardhi, la yakau illa sunna. Hivi naeleweka? Wajibu ta'yinu niyatu, inalazimika kuainisha nia yako unachofunga nini, sawa eh? Na italazimika nia ya funga fi sawmi fardhi, katika funga ya fardhi, lakini sio lile neno lenyewe fardhi, sawa sawa. Wakadha yajibu an yanwiya lailan, lakini vile vile hiyo nia yenyewe inalazimika iwe umeitia usiku kabla ya kuingia muda wa salatu subhi, iwe tayari ushaweka nia. Nia isiwe ya subhi kama funga ya sunna. Nia ya funga ya Ramadhani ni wajibu, ni lazima nia hiyo ipatikane muda gani? Usiku. Ukishaweka nia, acha kesi na mizengwe. Wala yadhuru an-nawmu wal-aklu wal-jima'u ba'da niyati, hakuna kitakachoharibika kwa kule kulala kwako baada ya nia. Sema si ulishalala? Ukitia nia usiku iwe saa 1, 1:30, saa 2, 5, ukishatia nia kulala kwako hakuharibu funga yako, sio? Wal aklu, kula kwako ushatia nia tena unakula. Kula kwako hakuharibu nini? Funga yako. Lakini pia akaenda waljimaa, hata kule kunong'ona kwako na mkeo, kwamba ushatia nia ya kufunga ukamwambia mama Mwajuma na stori na wewe, mkaanza stori zile Na ukiona uelewi hayakuhusu. Walau nawa maa tului lfajri, mfungaji kama nia yenyewe aliiweka sambamba na kuingia muda wa sala ya subhi, maa tului lfajri pamoja, yani muda anaotia nia ndio muda na subhi inafanyaje, inaingia. Kwa maana ametia nia ndani ya muda gani? Wa subhi, si ndio? Na muda ukishaikuwa wa subhi ndio muda tunaanza kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo katia nia ndani ya muda wa kufunga, wakati unatakiwa nia uitie nje ya muda wa kufunga, lakini nje yenyewe iwe usiku. Sasa inakuwaje huyu bwana? La tasihu la, nia yake haikubaliki.